Waziri wa ulinzi kutoka nchini Marekani wa kuitwa Lloyd Austin alisema mnamo Oktoba 30 wakati mkutano wa pamoja na waandishi wa habari akiwa na waziri wa ulinzi kutoka Korea Kusini Bwana Kim Yong-hyun ya kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini tayari wamevishwa sare na vifaa vya Urusi, wanaelekea mpakani mwa Urusi na Ukraini. Korea Kaskazini pia imetuma wanajeshi wake nchini Urusi kushiriki vita vyake dhidi ya Ukraini, ingawa makadirio yanatofautiana kuhusu idadi ya wanajeshi hao. Ambako pia ripoti ya Oktoba 29 ilieleza kwamba wanajeshi takribani 3,000 wa Korea Kaskazini walikuwepo mjini Kursk, waliwekwa pia kilomita 50 kutoka mpakani mwa Urusi na Ukraini. Ushahidi sasa unaonyesha kuwa Korea Kaskazini imetuma askari takribani 10,000 wa kufanya mazoezi mashariki mwa Urusi. Lloyd Austin alisema hivyo katika mkutano wa Pentagon siku ya Oktoba 30 ya mwaka 2024. Na baadhi ya wanajeshi wa DPRK tayari wameshahamia karibu zaidi na Ukraini na wanaona wakizidi kuwavisha sare za Urusi na kupatiwa vifaa vya Urusi. Lloyd Austin amesema hivyo. Na pia alisema ya kwamba hasingekisia kuhusu wakati vitengo hivyo vya Korea Kaskazini vitaanza kupigana moja kwa moja na wanajeshi wa Urusi, lakini amesema ya kwamba vikosi hivyo vya Marekani vilikuwa vikifanya kazi na washirika wa kimataifa kuwavunja moyo Urusi kuwatumia wanajeshi hao katika mapigano hayo dhidi ya Ukraini. Kutumwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini ni matokeo ya moja kwa moja ya hasara kubwa ya Urusi ya kivita, Austin aliongeza, ambapo kuishughulisha ama kujishughulisha na Korea Kaskazini kunaonyesha ni shida kiasi gani rais wa Urusi Vladimir Putin amekuwepo nayo. Putin pia hatashinda Ukraini hata kwa usaidizi zaidi kutoka Korea Kaskazini, alisema hivyo Lloyd Austin. Waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Bwana Kim Yong-hyun alishutumu kitendo cha Korea Kaskazini kuhusika na vita vya Urusi na kusema kuwa hatua kama hiyo ni uhalifu wa kivita na kudai kuondoka mara moja kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini huko nchini Urusi. Kupelekwa huko ni jaribio la Bwana Kim Jong-un kudumisha ubabe wake, na Kim Jong-un hakusita kuwauza vijana wake, kiongozi huyo amesema hivyo. Na pia Kim alijadili jukumu la ujumbe wa ufuatiliaji wa Korea Kusini kufuatia tangazo la Rais Yoon Suk Yeol mnamo Oktoba 28 ya kwamba Korea Kusini ingetuma watazamaji nchini Ukraine siku zijazo. Ninaamini inaweza kuwa kama fursa nzuri kwa timu yetu ya uchambuzi au uangalizi kujifunza mienendo au mwenendo wa wanajeshi wa Korea Kaskazini, amesema hivyo Kim kutoka Korea Kusini. Taarifa zilizokusanywa kwenye mifumo ya silaha na mbinu za Korea Kaskazini zitakuwa na manufaa kwa usalama wa baadaye wa Korea Kusini, Kim ameongeza hivyo. Iwapo hatutatuma timu zetu za uangalizi ama uchambuzi, itamaanisha kwamba hatufanyi kazi kwa uaminifu zaidi, amenukuliwa hivyo kiongozi huyo kutoka huko Korea Kusini. Moscow pia na Pyongyang, ushirikiano wake wa kijeshi usio halali unawakilisha kuongezeka kwa vita, Austin alisema, na kutakuwa na matokeo kwa uchokozi wao unaozidi kuongezeka siku za hivi karibuni. Ambako pia vituo vya kudhibiti maradhi nchini Marekani vinafikiria aina tofauti za kuchukua hatua, lakini Lloyd Austin alikataa kutoa maelezo au mifano zaidi kuhusu hatua hizo. Mwisho wa taarifa hii, na pia taarifa zaidi zinafuata hapo baadaye. Cha msingi, endelea kuitembelea kila siku na kila wakati JMTV kwa habari zaidi za kimataifa.